Mpendwa mfuatiliaji wa Top 10 TV, leo napenda tujifunze dawa hii muhimu sana kwa wanaume. Lakini kabla sijatolea maelekezo, napenda kutoa tahadhari kuwa dawa hii itumike kwa watu wenye ndoa peke yao. Kama wewe hauna ndoa, dawa hii haikufai kabisa, kwa sababu itakuletea usumbufu ambao hauna lazima. Nadhani nilikwishaelekeza huko awali jinsi ya kutumia kitunguu maji pamoja na asali kujitibia tatizo la kifua, na nadhani wengi mliitumia na mliona matokeo yake kuwa ni perfect kabisa. Sasa leo nataka tuongeze limao. Tutatengeneza juisi ya kitunguu na limao, alafu tutaweka asali kwenye hiyo juisi yetu. Utaona dawa hii jinsi inavyoenda kumsaidia mwanaume mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au anayekosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Ni dawa rahisi sana na inafanya kazi hapo hapo. Yaani sio kitu cha kusema unafanya leo alafu ifanye kazi kesho kutwa, hapana. Inafanya kazi leo leo. Na kama utaitumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14, kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka 14, dawa hii itakuwa imekutibia kabisa hilo tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa twende ukaone jinsi ya kuandaa hii dawa na jinsi ya kuja kuitumia baadaye. Tunachotakiwa kwanza ni kukata vipande vidogo vidogo hivi vitunguu pamoja na limao. Kwa hiyo unatakiwa kuvikata limao, nadhani unaweza kuona sijatoa kitu chochote hapo. Nimekata kila kitu hivyo hivyo na mbegu zake zipo na kila kitu chake kipo. Na vitunguu vyangu nimeshavikata hivyo. Baada ya kukata sasa tunaenda kusaga. Twende tukasage. Alafu weka maji. Hii sasa ndio juisi. Baada ya kuichuja tunapata juisi hiyo hapo. Juisi ya limao pamoja na kitunguu. Hiyo hapo. Hii juisi sasa, mtu mwenye hilo tatizo anachukua vijiko vitatu vya asali kama hivi. Kijiko cha kwanza, kijiko cha pili, kijiko cha tatu. Vijiko vitatu vya asali hivyo. Alafu mgonjwa anakoroga vizuri, anakunywa. Unafanya hivi kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 hadi 14. Utaona mambo ya nguvu za kiume yamerejea vizuri na umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo mwanaume mwenye tatizo la nguvu za kiume, tumia tu hiki hapa kitu. Kama nilivyoeleza kuhusu kifua na mkatumia mkaona ni kweli, basi tumieni sasa hii hapa sasa mchanganyiko wa kitunguu maji, limao pamoja na asali. Tumia kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Lakini kwa yule ambaye tatizo lake ni dogo tu, wewe ukiwa na kazi kunywa hii kitu, utaona mambo yanaenda vizuri kabisa, vizuri kabisa. Nafikiri wote mmenielewa vizuri jinsi ya kutengeneza hii dawa. Haya mafunzo yote unaweza kuyapata kwenye kitabu changu cha Tiba Lishe na Tiba Mbadala. Kitabu hiki kinapatikana kwa sasa ni soft copy. Kwa hiyo wale wanaotumia email au wanaotumia WhatsApp au mitandao mingine ya kijamii, unaweza kukipokea kitabu kikiwa soft copy. Kwa nitakutumia straight kwenye simu yako au nitakutumia straight kwenye email yako. Sio kwamba ni kitabu unaweza ukakishika hivi. Kwa hiyo kama unahitaji hicho kitabu nipigie simu. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Nafikiri tumeelewana vizuri. Lakini kama utakuwa na swali, una lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Nipigie simu hiyo hiyo ambayo nimekwambia hapo. Tutaeleweshana vizuri na kila kitu kitakuwa poa. Sasa najua kuna baadhi wataniuliza, Anatengeneza kila siku anavyokunywa? Hapana, hii unaweza ukatengeneza nyingi kadri uwezavyo. Ukishatengeneza nyingi kadri uwezavyo, unaweza ukaweka kwenye friji. Lakini kumbuka tu muda wa kunywa ukifika, usikunywe ikiwa baridi, unatakiwa kunywa ikiwa ya kawaida kama hivi. Kwa hiyo unapunguza, unaweka kwenye glass kama hivyo, alafu unaacha ile baridi inatoka, alafu unaweka asali yako unakunywa, haina shida. Lakini kwa wale wengine friji nyumbani hatuna. Kama hauna friji nyumbani itakuia kazi kidogo. Inatakiwa ununue hiki kitu hapa, hiki vinegar inaitwa. Ukishachukua hii unapima vifuniko hivi. Sasa tuseme kama umetengeneza lita 1, mathalan kama hii jagi imejaa lita 1, unapima hii vinegar vijiko vitano, vijiko vitano au vifuniko vyake vinapima vifuniko vitano ya hii vinegar, unaweka kwenye mchanganyiko wako. Weka sehemu yoyote, haitaharibika. Hii huwa inatumika kupreserve vitu. Kwa hiyo ukiweka huko ndani haitaharibika, utaendelea tu kunywa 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 na inakuwa haina shida. Lakini kama una friji unaweza kuhifadhi kwenye friji, huna haja ya kuchukua hii vinegar. Kwa hiyo hii ndio njia ya uhifadhi. Na hii vinegar inatumika kuhifadhia vitu vingi kwa sababu sio lazima tu ukawa unahifadhia hii. Dawa mbalimbali ambazo huwa unazitengeneza ambazo unahisi zinaharibika, unaweza kaadi hii hapa. Ukiweka hii hapa, hiyo dawa inakuwa haiharibiki. Nadhani hapo tumeelewana vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini kama utakuwa na maswali, una lolote, una oni, niwekee hapo chini pia kwenye comment section, nitapitia, nitasoma afu nitakujibu kwa kadri ambavyo Mungu atakuwa amenijalia. Lakini kama nilivyotoa mwanzo kuwa dawa hii isitumike na watu ambao hawana ndoa. Kama hauna ndoa usitumie kwa sababu itakusumbua. Yule ambaye hana ndoa ukiitumia hii kitu unaweza hata kazi usifanye kwa sababu utakuta huyo jamaa anasumbua kweli kweli. Lakini kama utaitumia vizuri na ndoa yako ipo, utaona mambo yanaenda vizuri kabisa na Mungu anasaidia, amani na rejea kwenye ndoa. Natakieni wakati mwema, nawapenda sana. Karibuni hapa Top 10. Lakini kama wewe ni mgeni bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe hapo ili usiwe unapitwa na mambo mazuri kama haya kutoka hapa Top 10 TV. Karibuni sana, tukutane kipindi kijacho.